Bado tuko kwenye tetesi za usajili na bana, Simba inahusishwa pia na baadhi ya nyota wakubwa kutoka pale Masandawana Afrika ya Kusini, the Brazilians.
Masandawana, the Brazilians
Hawa ni Mamelodi Sundowns.
kabisa
Neo Maema, taarifa zinasema kwamba juzi alitua uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere na amefika kwa ajili ya kuungana na timu kuelekea pre-season ya maandalizi. Nyota hiyo inatajwa kwamba Simba wamemchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini na kipengele ama kipengele cha kumnunua moja kwa moja ikitokea ikawa hivyo. Mo Hussein, umemtazama Neo Maema ama tetesi hizi umezipata bila shaka?
Ukitoa Maema kuna yule defender naye ameshafika.
Rushain, somebody Rushain.
Rushaina, huyu ni attacking midfielder.
Yeah. Huyu ni attacking midfielder.
au
Yes.
kabisa.
I think ni nikijaribu kuangalia wachezaji ambao Simba wanatajwa kuwa wamewasajili.
Yeah.
Ukiacha Maema, ukiacha defender huyu nani anacheza nafasi zaidi ya mbili ni Rushaini, ni versatile.
Rushain huyu anaweza kucheza middle, anaweza kucheza beki.
Yeah, versatile. Hata huyu ni attacking midfielder, anaweza kucheza juu, chini, huyu unaweza kumuopt atoke.
Yeah, anaweza kucheza winga pia.
Yes. Lakini pia kuna Kante chini, lakini pia kuna huyu Mkenya
Huyu Bajaba,
Pajaba
Bajaba. Yes.
Mohamed Bajaba.
Yes, hao wanafika wangapi? I think kuna, yes.
Wanne watano hivyo. Ndio.
Nikiangalia hayo maingizo, it's more of experienced players, which is ukimfuatilia Fadlu Davids asha kusema kwamba afini mara ya mwisho baada ya mechi ya mwisho alisema wanakosa wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa kuamua vitu, yani kuna big matches, yes, zile big matches,
kuamua mechi kubwa,
Kwamba hapa tumekwama, tunafanyaje?
yes, wanakosa hivyo. Lakini narejelea maneno ya kocha wa RS Berkane wakati wa fainali ya kwanza iliyopiga Morocco, alisema Simba they have good players, wana wachezaji wazuri sana, lakini ana mashaka na tactic, ni technical ability ya wachezaji.
Ndio.
Anasema ilikuwa ni timu ambayo ukiifanyia pressing ya nguvu nguvu, yes, they are easy to let the ball go, ya kuwacha mpira uondoke kiurahisi.
Hali ya juu. Wanatoboka.
Alijaribu kuelezea hivyo, wana wachezaji wazuri, ndio kweli timu yao ni nzuri, lakini wana hiyo issue. Kwa hiyo nafikiri nikichanganya hivi vitu na ndo naona sasa kama taarifa zinavyoeleza kwamba usajili wa nje amealiachiwa Fadlu mwenyewe, na ukiangalia hizo DNA za Mamelodi, ukiangalia, nimejaribu kuangalia wachezaji kadhaa, kuna watu walishafanya nao kazi hasa sawa Mamelodi, na mtu anamfaa anawafahamu vizuri, kwa hiyo na
Hata nafikiri Neo Maema huyu alishafanya naye kazi kwenye timu moja kabla ya kuelekea Mamelodi Sundowns.
yes. Kwa hiyo I think kwamba wamekuja ku add ile experience sasa ya michuano yote, experience na watu ambao wanaweza wakaamua games, si ndivyo? Ndio hichi ambacho tunakiona kwa Simba, kwa sababu unamleta mtu ambaye ana caps zaidi ya 100 kwenye ligi kubwa kama ya South Africa, lakini pia katika michuano mikubwa ambayo tayari wameshiriki.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni inakupa picture kwamba Simba next season wanahitaji nini. Unalifaa maneno aliyosema mwalimu Fadlu mechi ya mwisho ya ligi kuu na hichi ambacho kinafanyika hivi sasa. Kwa hiyo utaona kwamba wanajaribu kuongeza sasa watu ambao wanaweza wakaja kuwa wakaamua mchezo wakawafanya sasa wafike kwenye nchi ya ahadi ya moja kwa moja, yes.
tengeneza kikosi imara.
Kwa hiyo nafikiri ni sajili sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu mimi nilikuwa nasemaga kila siku katika attacking midfield ya Simba Sports, of course ukijaribu kufuatilia katika eneo la kiungo la kushambulia, kuna Elie Mpanzu, nazungumzia wachezaji wa first 11, alikuwa Ngoma naye kwenye hiyo department, lakini Jean Charles Ahoua kwenye hiyo department, Kibu Denis Prosper, lakini Joshua Mutale Budo, hivyo najaribu kuangalia, lakini mtu ambaye alitupa numbers sahihi kabisa ni Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu ambaye alikuja dirisha dogo, lakini unaona kabisa Elie naye alikuja aka add something.
Kibu Denis ya.
Jean Charles Ahoua of course ana namba nzuri, lakini to me namuona like maybe kwa sababu ndo ilikuwa msimu wake wa kwanza anakuja Simba, hajazoea mazingira ya Afrika Mashariki, ametoka West Africa pia.
Ndio.
Yes, japo kafanya vizuri na japo ni msimu wake wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nahisi maybe Simba they need more, yani a person who can take the game, yule midfield ambaye, yes, mimi sitaki kufananisha, lakini nikimwangaliaga Pacome Peodoh Zouzoua, I like the way anavyo take game, yani ni attacking midfield ambayo yes, naamua sasa mimi na kupunguza wewe na kupunguza wewe, napiga pasi na kunja inavunja mistari mitatu, yani mimi ndo na unaona eh?
Hii naibeba hii. Yeah.
Nikimwangalia Pacome alivyochukua mechi ya dabi ya mwisho, aliibeba Young Africans kwenye mabega eh? Alisema yes.
Kabisa.
Kwa hiyo I feel like Simba they need midfield ambaye kama a person kama hivyo sise, yani aje kusaidizana na Jean Charles Ahoua kwamba yes, I'm taking the game, twende tufanye.
Kama Pacome.
Kwa hiyo ukichanganya uwepo wa Jean Charles Ahoua,
Neo Maema
ni Maema, unaongeza, yani nasema kama unaongeza vitunguu na pilipili kwenye nyanya na tango ili kachumbari iwe tamu zaidi.
Mambo yazidi kunoga.
kabisa.
Yes, kwa hiyo hivyo experience na talent hivyo kivi add.
Mambo yanakuwa boom. Bana sawa. Kwa uchache hapo Freyson, tumalize hapo na hilo.
Kama alivyotangulia kusema hapa Bwana Hussein Mo, Neo Maema ni mchezaji mzoefu na amecheza game kubwa kwenye ligi pamoja na michuano mikubwa ya CAF Champions League akiwa na Mamelodi Sundowns. Anakuja kuongeza kitu. Ukiachana pia na Neo Maema, pia tumetajiwa kwamba Rushine De Reuck ambaye naye tayari usajili umekamilika, na huyo imesemekana kwamba anacheza zaidi ya nafasi mbili uwanjani. Kwa hiyo unaona kwamba Simba inaenda
Kwa maana center back anaweza kucheza na middle.
kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba Simba anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi chao ambacho msimu uliopita walionekana wanakosa watu wenye uzoefu kwenye kuamua mechi kubwa kama alivyotangulia kusema Mo. Kwa hiyo tuje kuitazama Simba kwa utofauti katika msimu ujao.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.